Tukiwa katika kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, lakini tukiwa tumetia nanga katika mji wa Morogoro katika Nishati Safi Cup. Lakini leo tumepata nafasi ya kutembelea timu moja ambayo itashiriki katika ligi hii ya Nishati Safi, timu ya Uluguru Mountain. Lakini tuko hapa katika viwanja vyao ambavyo wanatumia kufanya mazoezi ya kawaida, lakini pia wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya ligi ya Nishati Safi. Hebu ungana nasi katika kipindi cha Tausi wa Nishati Safi au kipindi cha Nishati Safi Cup kufahamu wamejiandaaje kushiriki katika ligi ya Nishati Safi, lakini pia tufahamu wanafanya nini juu ya utunzaji wa mazingira, hasa kama tunavyoona katika viwanja vyao kukiwa na mandhari nzuri ambayo imetawala kijani. Hebu ungana nasi katika kipindi chako cha Tausi wa Nishati Safi kufahamu Uluguru Mountain nini ambacho wanaenda kukifanya katika ligi ambayo inafuata. Hebu ungana nasi. Mambo, habari yako?
Poa. Salama.
Hebu jitambulishe kwa majina yako.
Majina naitwa Salum Shabani Salum, ni mchezaji wa Akademi ya Uluguru Sports Center.
Nyinyi kama Uluguru Mountain mmejiandaaje na ligi ya Nishati Safi?
Na sisi tunafanya mazoezi kwa juhudi, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano na tuko tayari kupambana muda wowote.
Aha, nina imani kuwa mko vizuri.
Ndio.
Lakini pia tumefurahishwa na tulivyofika katika viwanja vyenu na kuona kuwa ni kitu mojawapo kilichotufanya Tausi wa Nishati Safi kuandaa ligi ya Nishati Safi Cup ni kwamba kuhamasisha juu ya utunzaji wa mazingira. Lakini nyinyi tumekuta katika viwanja ambavyo mnacheza mandhari ya mazingira yenu ikiwa nzuri. Nini haswa mnakilinda katika kuhakikisha kwamba mazingira hapa yakiwa yako salama na yakiwa kijani tupu?
Cha muhimu mpira ni mchezo wa wazi, kwa hiyo tunajaribu kuweka mazingira yetu safi, kwa sababu watu wanakuja kucheza. Tunajaribu watu pia tupo karibu, tupo mazingira ambayo ni viwanja vya gofu, kwa hiyo tunaona tunakuwa safi.
Sawa. Kwa hiyo ina maana kuna utaratibu ambao mnao wa jinsi ya kutunza mazingira nyinyi kama timu ambao mnashirikigi.
Kila wiki wako tunafanya usafi mara mbili, kwa kutoa uchafu na kufyeka.
Lakini pia mlijisikiaje siku ya tarehe 12 katika ile ugawaji wa vifaa vya michezo? Mlilipokeaje nyinyi kama vijana? Mlilichukuliaje? Na hebu uelezee ili mpenzi mtazamaji na yeye apate kitu katika hili.
Kwa sisi tulijisikia vizuri, tulifurahi kwa sababu tunaona pia wanatujali. Viongozi wetu wameweza kujiandaa pamoja na ligi, wameweza kutujali kutugea vifaa vya kuanzisha kwa ajili ya michezo.
Na vile vifaa unadhani baada ya ligi ya Nishati Safi Cup kuisha vinaweza vikawa na faida tena baada ya sisi Nishati Safi Cup kuwa tumemaliza ligi yetu?
Tunaweza kuvitumia kwa baada ya ligi kuisha, tunaweza kuvitumia kwa mechi zingine ambazo tunacheza, labda ligi nyingine yote kama wataruhusu, tunaweza kuvitumia.
Sisi kama Mothers of Mercy kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Morogoro, vile vifaa tumevitoa kwa ajili yenu. Kwa hiyo ni nyinyi tu, lakini kikubwa kwanza tumalize ligi ya Nishati Safi Cup, na nina imani kuwa maandalizi yenu mmejiandaa vizuri, hamtawaangusha washabiki wenu wa Uluguru. Kwa hiyo kuchukua milioni 5 una ahidi nini sasa kwamba maandalizi yenu yatafika wapi au nini ambacho mnaahidi kukifanya ili kuweza kuchukua ushindi wa milioni 5 na mkaibuka kidedea katika ligi ya Nishati Safi Cup?
Sisi malengo yetu ni kuchukua Sisi tumejipanga tuweze kupambana, tuweze kushinda, na pia target yetu kubwa ni tuweze kuchukua milioni 5, tuweze kuwa washindi wa kwanza.
Umeweze kuwa washindi wa kwanza. Kwa hiyo nyinyi hamtaki wa pili wala watatu, mnataka muwe washindi wa kwanza.
Ya pili na tatu inaweza ikatokea, lakini sisi tumejishinda yani kwa kuweza kuchukua nafasi ya kwanza.
Kwa hiyo nyinyi mnacheza tarehe ngapi?
Tunacheza tarehe 6 mwezi wa 9
Na timu gani?
na Mafisa.
Mafisa. Mafisa inatokea katika kata gani?
Mafisa inatokea kule karibia na Msamvu.
Karibia na Msamvu. Kwa hiyo wajipange Mafisa.
Wajipange.
Basi sawa. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia kijana wangu wa Uluguru Mountain anasema wao wanacheza na Mafisa, timu ambayo inatokea kata ya Msamvu. Wanakuambia kwamba wao watahakikisha wanaondoka na kitita cha shilingi milioni 5 keshi, kwamba wamejipanga na wako site kama unavyowaona wako site, na maana wao kila siku wana utaratibu wa kuwa wapo katika mazoezi kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika ligi ya Nishati Safi Cup. Mpenzi mtazamaji.
Usichoke kufuatilia kipindi cha Tausi wa Nishati Safi. Bado tumeanza kukagua timu. Usichoke kutufuatilia. Tutachimba timu mpaka timu, kiwanja mpaka kiwanja, mpaka siku ya tarehe 2 ambayo ligi yetu inaenda kuanza rasmi. Ulikuwa nami Zainabu Tausi wa Nishati Safi, tukutane kiwanja kijacho. Nasema mpira umerudi nyumbani.